Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Kwa makini kabisa kama inavyoonekana katika video yetu, huu ni msafara wa klabu ya soka ya Simba ukiongozwa na kocha mkuu Abdelhak Benchikha sambamba na msaidizi wake sambamba na viongozi wa klabu ya soka ya Simba, ambapo msafara huu unaelekea visiwani Zanzibari kwa ajili ya kwenda kushiriki michuano mikubwa ya Mapinduzi Cup, ambapo ikumbukwe klabu ya soka ya Simba tarehe 1 ya mwezi wa kwanza mwaka 2024 watakwenda kufungua mwaka kwa kucheza mchezo wao wa kwanza wa Mapinduzi Cup dhidi ya JKU. Kwa hiyo Simba wameamua kwenda na full squad, full mkoko kunako visiwa vya Zanzibari, ambapo tunashuhudia jeshi la wekundu wa Msimbazi ambalo limeweza kufanikiwa kuondoka. Basi ni nyota ambao wafuatao ni magolikipa wale watatu, yani Ali Salim, Hussein Abeli na Ayubu Lakred. Kwa upande wa mabeki Simba wameondoka na Shomari Kapombe, David Kameta Duchu, Hussein Kazi, Che Malone Fondoh, bila kumsahau mchezaji mwingine ambaye Simba wameweza kuondoka naye katika eneo la mabeki, basi ni beki anaofahamika kwa jina Abdalla Hamis. Lakini katika eneo la viungo klabu ya soka ya Simba wameenda na kiungo Sadio Kanouté, Fabrice Luamba Ngoma, mchezaji anaofahamika kwa jina la Willy Essomba Onana na Luis Jose Miquissone, bila kumsahau Jimson Mwanuke, na ameweza kuondoka na kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Lakini kwa upande wa strikers Simba wameondoka na mchezaji Jean Othos Baleke, Moses Phiri, Shabani Idi Chilunda na Papa John Raphael Bocco. Kwa hiyo hicho ndicho kikosi cha wekundu wa Msimbazi ambacho kimeweza kuelekea visiwani Zanzibari. Lakini nyota ambao Simba watakwenda kuwakosa kunako michuano ya Mapinduzi Cup kwa sababu mbalimbali. Nyota wa kwanza ni Aubin Kramo ambaye kwa sasa yupo nchini kwao kule Ivory Coast na anatarajia kuwasili muda wowote kuanzia sasa, kwa sababu taarifa zinadai mchezaji huyu ameweza kupona, kwa hiyo ataweza kutumika katika Mapinduzi Cup. Lakini nyota mwingine ambaye Simba watakwenda kumkosa ni Nasoro Kapama ambaye amesimamishwa na uongozi wa klabu ya soka ya Simba. Lakini nyota mwingine ambaye Simba watamkosa ni Henock Inonga Baka Varane sambamba na Clatous Chama, ambapo nyota hawa wameweza kuitwa katika timu zao za taifa kunako michuano ya AFCON, ambapo Chama ataitumikia Zambia huku Henock Inonga akienda kuliwakilisha taifa la DR Congo. Lakini kwa upande wa nyota ambao wameitwa timu ya taifa ya Tanzania ni golikipa Aishi Manula, mabeki Mohamed Hussein, Israel Mwenda na Kennedy Juma. Lakini eneo la viungo klabu ya soka ya Simba watamkosa mchezaji Mzamiru Yassin sambamba na mchezaji anaofahamika kwa jina la Kibu Dennis, ambapo wachezaji hawa wameweza kuitwa timu ya taifa ya Tanzania almaarufu kama Taifa Stars, ambapo wanakwenda kushiriki michuano ya AFCON. Kwa hiyo hilo ndilo jeshi ambalo tumekwambia hapo awali Simba wameweza kuelekea nalo kunako visiwa vya Zanzibari kwa ajili ya Mapinduzi Cup. Na wale nyota ambao Simba watakwenda kuwasajili moja kwa moja watakwenda kuungana na hawa wachezaji wengine ambao Simba wapo kule wanaelekea kule Zanzibari. E bwana, nenda eneo la comment kuhusiana na jeshi hili la wekundu wa Msimbazi kuondoka nchini Tanzania na kikosi kamili, kwa sababu Simba wanakuambia hawaachi kitu safari hii. Basi tuambie kwa upande wako umefurahia vipi safari ya Simba kuelekea kule visiwani Zanzibari? Nenda eneo la comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.